Jamani, wabunge cheza, basi haya nazungu cheza, Mama Samia cheza kidogo na Temeke wakuone. CCM mikono juu, mikono juu, nasema mikono juu. Basi cheza, piga makofi, piga makofi, piga. Mama Samia cheza kidogo, wananchi wakuone. Iwe jamani, asiyecheza mchawi, meza kuwa seluka mchawi. We jamani, kile mchangu kile kule. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Nasema piga makofi, piga makofi, piga. Nasema wewe, wewe, wewe. Nasema wewe, wewe, wewe. Baba na kofia kidole CCM peperusha. Nasema peperusha, peperusha, peperusha. Peperusha, sijaona kidole kile. Peperusha, peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha, CCM. Wewe nasema sura unayo, shepu unayo, ila mvuto hauna. Awe dada na mashauzi kibao, asiyecheza mchawi. Wewe nasema sura unayo, shepu unayo, ila mvuto hauna.
Temeke oye! CCM oye! Mzee wa Bwaksi safi. Aya, tusikilizane kidogo. Waheshimiwa viongozi wote katika ngazi zenu kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutoka serikalini, waheshimiwa wabunge wateule na madiwani wateule mliopo, wazee wetu wa Temeke, viongozi wa dini, vikundi vya sanaa, wanahabari na wana CCM, wana Temeke, Temeke oye! Ndugu zangu, tumesikia maendeleo. Kila aliyesimama amezungumzia maendeleo. Aliyekuwa meya wenu ameyataja aliyoweza kuyataja, lakini alisema mengi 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 yamefanywa Temeke. Kwa hiyo mimi hapa sitaki kurudia. Na wakati wanasema wabunge wenu wateule, sikuona mtu kasema sio kweli, hakuna. Kwa hiyo ina maana yote alosemwa hapa ni ya kweli. Kwa hiyo sitarudia tena yaliyozungumzwa kwa Temeke, lakini kidogo nitasema mambo machache tu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Dar es Salaam nianze na wajasiriamali kwa sababu ndio wengi sana mkoa wa Dar es Salaam. Wajasiriamali kwa kweli wamefaidika sana ndani ya miaka mitano hii ya John Pombe Magufuli. Kwa Temeke peke yake wilaya moja ni bilioni 8.8. Chukua bilioni nani wilaya zote za Dar es Salaam. Lakini jamani, mengine hata si ya kuzungumza. Mabarabara yametajwa hapa, maflyover mnayaona, madaraja ya baharini mnayaona, mambo yote yapo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Airport nzuri ya kimataifa ya kuvutia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa elimu, mkoa wa Dar es Salaam umevuta bilioni 44.4 pesa za wavuja jasho, pesa za walipa kodi zimetumika Dar es Salaam. Lakini zuri zaidi, hazikutumika tu, zimetumika kuongeza kiwango cha elimu, kuongeza tunasema ni quality ya elimu. Tunatoka kwenye madarasa ya kukaa, kwanza tumetoka kwenye kukaa chini, tukaa tunakaa kwenye nani wanaita nini, madawati. Lakini pia tulikuwa na uhaba madarasa, madarasa yametosha. Lakini sasa tunatoka madarasa ya chini tunakwenda madarasa ya ghorofa. Dar es Salaam oye! Lakini suala la afya limevuta bilioni 8.75 kwa miundombinu ya afya peke yake, ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za wilaya na zile za kata.
Na bilioni 18 ni madawa na vitendea kazi ndani ya mkoa mmoja wa Dar es Salaam. Umeme ni kama lote, unakatika siku hizi umeme? Hamna kukatika. Maji tunakunywa safi na salama, uongo kweli? Aya, sasa hiyo ndio kazi iliyofanywa na watoto waliookotwa majalalani. Hiyo ndio kazi tuliyoifanya. Sasa wale wanaokaa kwenye maghorofa ambao hawatoki majalalani, sijui sera zao ziko wapi, naambiwa hata ilani ya kubabaisha. Lakini sisi wa majalalani tumefanya hayo. Lakini nataka niwaambie katika ngazi ya taifa, watoto wa majalalani tumefanya nini? Tunajenga umeme ambao tukimaliza mwaka 2023 Tanzania haitakatika umeme hata siku moja, siku 7 za wiki, masaa 24. Lakini umeme utakaotufaa pia kwenye viwanda. Tunajenga reli yetu mnayoiona hiyo, Dar es Salaam mpaka mwisho wa reli, tutakwenda nayo miaka 5 ijayo. Tumeanza mitano hii, hiyo ndio kazi yetu watoto wa majalalani. Lakini usafiri wa anga tulichokifanya mnakijua, na tunakwenda mbele na mbele. Tunakokwenda huko tutanua tena ndege za abiria za masafa mafupi na masafa marefu, lakini pia ndege za mizigo. Utalii, lengo letu ni kuleta kwa mwaka ndani ya Tanzania watalii milioni 5 kutoka milioni 2 point wa sasa hivi. Tunataka tufike milioni 5 na tuongeze mapato yatokanayo na utalii. Lakini viwanda tumeahidi hapa, na katibu mkuu wa vijana amesema kwamba tumeahidi ajira milioni 8 za vijana kwenye sekta tofauti. Viwanda vitachukua watu wengi zaidi. Tunawaahidi tutaendelea kuwekeza kwenye viwanda, wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje, lakini tutawekeza kwenye viwanda. Lakini pia matatizo ya ardhi, migogoro ya ardhi tumeishughulikia, kuna iliyomalizika, wananchi wamefaidika, na tutaendelea na hiyo kazi. CCM oye! Serikali ya Magufuli oye! Leo anasimama tu mjinga mmoja anasema Magufuli ana watoto wa majalalani. Sasa kama watoto wa majalalani tumefanya hii kazi, sijui mwingine nani atakuja kufanya hii kazi. Wanaumwa na miguu.